Taasisi yetu ya Utafiti wa Uvuvi na Maliasili za Baharini Zanzibar ni moja kati ya taasisi ambazo zimo ndani ya Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar, ambayo yenyewe imepewa mandate au kazi za kufanya tafiti zinazolenga katika mambo ya uvuvi, ukuzaji wa viumbe maji, yani aquaculture, tafiti za bahari kwa ujumla wake, marine science researches, lakini pia vile vile tafiti hizo ziwe zinalenga katika kutoa suluhu au solutions ya matatizo ambayo yanakuwa yapo au challenges ambazo zinajitokeza katika sekta hizo. Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi na Maliasili za Baharini Zanzibar, ambayo ufupi wake tunaita ZAFIRI, ilianzishwa April mwaka 2019, na kwa wakati ule ilipoanzishwa, ilianzishwa chini ya andiko la kisheria au kwa lugha ya Kiingereza tunaita legal notice namba 32, ambayo ilikuwa inaipa kazi taasisi ya kufanya tafiti mbalimbali katika maeneo hayo ambayo niliyataja awali. Lakini kwa sababu kulikuwa na haja ya kuongeza nguvu za taasisi na kuipa nguvu za kisheria za kuweza kufanya kazi zake, kwa kupitia kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, taasisi yetu hii ikapewa miongozo na maelekezo ya kutengeneza sheria ambayo itaweza kuisimamia taasisi hii. Kwa hiyo mnamo mwaka 2023 sheria ya taasisi yetu ilipitishwa rasmi na Baraza la Wawakilishi na baadaye kuridhiwa na kutiwa saini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi Februari 2024. Kwa hiyo kufikia kuanzia wakati huo wa 2024 Februari, taasisi yetu ikawa sasa inafanya kazi kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2023. Taasisi yetu katika sheria hiyo, sheria imeipa roles au majukumu taasisi ya kufanya tafiti katika uwanja mpana sana katika maeneo ya Zanzibar, lakini na maeneo ambayo Zanzibar pia ina faida nayo. Kwa mfano, maeneo ya ukanda wa Bahari Kuu ambayo tunaita Exclusive Economic Zone ambayo ipo chini ya Tanzania, lakini kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, taasisi yetu pia inayo mandate ya kuweza kutanua wigo wake kwa kushirikiana na wenzetu wa Tanzania Fisheries Research Institute kufanya kazi zetu pia katika maeneo hayo. Katika maamuzi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alipoikabidhi taasisi yetu hii majukumu, aliipa pia jukumu la kuwa na maabara. Hii laboratory ambayo itakuwa inafanya kazi mbili, two functions. Ya kwanza iwe ni research laboratory, lab ambayo itafanya kazi ya kitafiti kutoa matokeo ya kisayansi, lakini akasema pia lab hiyo iwe vile vile ni certified laboratory, lab ambayo itakuwa inafanya kazi ya kucertify zile tunaziita marine bioproducts au mazao ya baharini ambayo yanalengwa kusafirishwa nje ya nchi kutoka Zanzibar. Mfano, tunafahamu Zanzibar katika Afrika inaongoza, ni ya kwanza kwa uzalishaji wa zao la mwani, na soko letu kubwa kabisa ni soko la Asia. Serikali inafanya jitihada sasa hivi ya kutanua wigo kuangalia masoko mengine ya kuyaingia, lakini ili products zetu ziingie kwenye masoko hayo, hayo masoko yameset standards, yameweka viwango vya bidhaa kuingia ndani mwao. Kwa hiyo taasisi yetu hii ikapewa jukumu la kuanzisha maabara ambayo itawezesha kufanyika testing ya hizo product ili kumeet au kufikia vile viwango ambavyo vinatakiwa vipatikane katika masoko hayo ambayo tunalenga kuyafikia. Serikali inapambana na tayari jitihada za Mheshimiwa Rais zimezaa matunda kuweka viwanda vya samaki ndani ya Zanzibar. Viko viwanda vinatengenezwa na wawekezaji tofauti wamejitokeza kwa ajili ya lengo kuja kuwekeza katika maeneo hayo. Lengo na madhumuni ni kwamba mazao yetu haya ya samaki ambayo tunazalisha baadaye tuweze kuyasafirisha kwenda nje ya nchi, kuweza kutarget market za nje ambazo kuongeza uchumi wa nchi yetu kutanuka na kutanua wigo wa Zanzibar katika export, katika usafirishaji wa mali, na sio mali tu ambayo ni mali ghafi, lakini mali ambayo imekuwa processed ndani ya nchi, Lakini vile vile kuongeza wigo wa ajira kwa wananchi wetu. Sasa viwanda hivi ili viweze kupeleka products zake nje, product zile zinahitaji kuwa certified, lazima ziweze kuangaliwa kimaabara kuonekana kwamba kweli zao lile linalotoka nje ya Zanzibar kwenda katika hayo masoko yanayokusudiwa imefikia viwango vya masoko hayo. Kwa hiyo laboratory yetu imepewa majukumu ya kufanya hiyo kazi ya kucertify ili baadaye muda mfupi sana tufikie katika hatua ambayo Mheshimiwa Rais analenga ya kuwa na kiungo kinaitwa competent authority, yani kuwa na mamlaka ambayo itakuwa inaweza kufanya certification hasa bora ya mazao ambayo yanatoka nje ya nchi, yanatoka ndani ya Zanzibar kwenda nje ya nchi nyingine duniani. Tuisubmit kwa bodi kuridhiwa, lakini katika draft ile ya strategic plan, yani mpango mkakati wa taasisi wa miaka 5, tumejitengenezea six strategic objectives, yani malengo sita ya kimkakati. Katika hayo machache nitataja katika sita nitataja mawili makubwa. Moja ni kuongeza ushirikiano na mashirikiano na taasisi nyingine za ndani na nje ya nchi. Lakini mbili vile vile ni kutengeneza mifumo ya kitaarifa, kwa sababu tuna kidogo tatizo katika Zanzibar ya upatikanaji wa taarifa za bahari yetu. Yaani hapa tunazungumzia marine data systems ambayo tunataka tuitengeneze. Kwa hiyo nikianza na la mwanzo, kule kuongeza mashirikiano, though bado ni strategic plan yetu ni draft, lakini tumeanza kuiishi kwa sababu taasisi yetu imekuwa ikifungua milango yake na madirisha yake kwa kushirikiana na taasisi zingine nyingi sana za ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, nimetaja pale awali, tunashirikiana wa karibu sana wenzetu wa TAFIRI, yani Tanzania Fisheries Research Institute, kwenye kufanya kazi zetu mbalimbali, lakini na wengine ambao wamo ndani ya Zanzibar wakiwemo kama hizo taasisi zenye nature kama yetu sisi kina ZALI na ZARILI. You know? Kwa katika kufanya kazi kwetu tunakuwa tunabadilishana kiutaalamu, tunakutana kujadili baadhi ya mambo. Kwa hiyo ushirikiano wa kwanza ni katika maeneo hayo. Kwa hiyo ushirikiano wa ndani na ndani ya Tanzania ni mzuri, lakini hatukuishia hapo, kwa sababu lengo letu hasa strategically ni kwamba tunataka tuiweke taasisi yetu katika arena ya kimataifa, katika platform ya kimataifa kabisa, ndio lengo letu yani, na tunapambana walau within 5 years hii ya strategic plan yetu, maana lazima taasisi yetu iwe inatambulika kimataifa. Kwa hiyo tunapambana na hilo vile vile, na hii ni katika vision ambayo tunayo as a vision ya taasisi kwamba iwe ni taasisi ambayo inafanya research za kisasa, naziita ni state of the art researches katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, tunao katika ukanda huu wa Western Indian Ocean, yani ukanda wa magharibi wa bahari ya Hindi, tuwe tuna dominant somewhat. Of course sisi ni wachanga bado, lakini tunaangalia baada ya kufanya analysis ya SWOT na SWOT analysis, kuangalia strengths ziko wapi, weakness ni ipi, opportunity ni ipi, tumeshaona nini tukifanya tunaweza kujiplace ourselves katika position ambayo inakuwa ni nzuri kimataifa. Kwa hiyo ili kufikia huko, of course dunia ya sasa ina encourage mashirikiano, na sisi ideally hatuna haja ya kuinvent the wheels, even though ijapokuwa lengo letu ni kufanya bunifu tofauti, lazima innovations ziingie kuja kutatua changamoto zetu za Zanzibar, lakini kuna mambo ambayo unaweza kuyachukua kwa mwingine ukaja uka customize kwako na mambo yakaenda. Kwa hiyo na aim yetu ni kufika mbali, sio kufika haraka. Kwa sababu tunataka aim kufika mbali, lazima tu work together with others. Kwa hiyo tunajaribu ku encourage kushirikiana na wengine kuweza kutufikisha kufika mbali pamoja. Uvuvi wetu na baadhi ya activities nyingine, shughuli nyingine tunazifanya zinakwenda kuharibu chini ambako hatukuoni. Kwa hatujui kwa kiwango gani tunaharibu chini. Kwa hiyo haya ya mazingira ya chini haya ni muhimu yatunzwe. Sasa kuna haja as a research institute sisi tunasema ni kuliondosha ile blanket of water, ile bahari, kuiondosha ile maji ya juu ili tuone kule chini, mtu ajue chini kunaathirika kiasi gani au afya iliyoko chini iko kiasi gani. Sasa ili uweze kujua na kuona kuko chini, huwezi kuona kwa macho ya kawaida ukakaa hivi juu ukatazama. Lazima upeleke vyombo chini kuangalia, au upeleke watu chini, divers, kwenda kuangalia.
Kwa hiyo anaweza akaenda diver na kamera akapiga picha akaja juu, lakini pia zipo hizo underwater camera, lakini pia tunazo scanners, kwa mfano side scanner sonar ambazo tunakuwa tunatumia kwa ajili ya kuscan, alafu taarifa zake mnazi interpret katika softwares tofauti ili kuweza kusema hali halisi chini ikoje. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa mfano kama hiyo na wenzetu, na tumeshaanza kwa mfano the first trial tulifanya maeneo ya hifadhi ya Menai, kwa sababu moja katika target ni kwamba wenzetu wa idara ya hifadhi ya bahari wanahifadhi bahari, lakini tatu tuangalie jitihada tunazozifanya kuhifadhi bahari yetu. Je, kweli bahari inahifadhika? Mfahamu? Isije ikawa tunatumia nguvu kubwa kuhifadhi, lakini kumbe chini kuko na hali mbaya. Kwa tumeanza hapo, lakini soon tutakuwa na mission nyingine ya maeneo mengine. Ni continuous, ni kazi ambayo inaendelea kama kazi ya taasisi, tunafanya hiyo observation tofauti tofauti kuweza kutambua bahari yetu chini ikoje. Kina cha bahari kinaongezeka, hatuna mifumo ya kufanya observation kujua kinaongezeka vipi. Mnafahamu? Tumekuwa tukijaribu, there are some trials, kwa mfano kuangalia kupitia satellite information, lakini bado tunahitaji tunaita in situ measurement, vipimo vya hapa chini ardhini kuangalia mambo yalivyo. As we speak, kwa mfano tuna hii unaweza kufanya observation kutumia tide gauges, yani kuna vifaa vinapima kujaa na kupwa kwa maji, gauges. Tide gauge moja bandari ya Malindi haitoshelezi kuweza kutumia kufanya observation ya bahari yetu around Zanzibar. Kwa tukaongea na wenzetu tukaambia tuna gap hili, tunataka kufanya observation kuweza continuously kuangalia bahari yetu inaongezeka kiasi gani kwa kila baada ya muda. Tutaanza kufunga vifaa vitatu vya tide gauges around Unguja, lakini tunategemea pia kufuata vingine kupitia kwa wao vile vile, ambao serikali ya China tunashukuru sana wamekubali kusupport hiyo, kwamba tutakuwa na vifaa vingine pia tutafunga na Pemba ili kuweza kuanza kumonitor bahari yetu kujua inaongezeka na kushuka maji yake kiasi gani. Hii ni very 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 important kwa sababu climate change is real, climate change inatuathiri, bahari inakuja na kula ardhi, maeneo yako mengi yanaonekana. Kwa mfano katika maeneo ya Jambiani vile tunaweza kuona, Pemba kule kuna maeneo ya Msuka, you can go see it. Hata hapa mjini kabisa maeneo ya Kizingo ukienda you can see that impact. Kwa hiyo tunahitaji kufanya hizo observations, no? In addition to that, nikiongezea baada ya hapo, hawa hawa wenzetu nimezungumza nao karibuni hivi kwamba kuna shida nyingine, kwa sababu climate change, bahari yetu upepo umekuwa mkubwa, mawimbi yameongezeka kuwa makubwa, unaona. Kwa hiyo nataka tujue vile vile ukubwa wa mawimbi yetu, kujua mifumo ya bahari currents zinakwendaje, umenifahamu eh? Lakini pia kuweza kufanya simple observation kwa bahari, kujua kwa mfano kama floating objects. Kunatokezea baadhi ya wakati incidents za kutokezea oil spill kwa mfano. Eh? Kwa hiyo tujue vitu kama hivi tunafanya observation kiasi gani. Kwa hiyo tumeshazungumza na wenzetu na tupo njiani kabisa kutaka kuinstall mifumo ambayo itatusaidia kuweza kufanya observation ya kujua mawimbi ya bahari yetu, kufanya monitoring kabisa kuweza kujua, ili wakati mwingine kufanya forecasting, kuweza kusaidia kupredict kwamba jamani, kwa mfano kama wavuvi kesho, kesho kutwa msiende baharini, mawimbi yanaonekana yatakuwa katika mazingira fulani. Sawa? Kwa hiyo itasaidia pia ile rescue system kuweza at least watu kujiokoa na baadhi ambao wanaweza kuokoleka. Kwa hiyo tunategemea kufunga mifumo hiyo, wenzetu wa China kuweza kuweka hiyo mifumo tuweze kufanya very good observation ya bahari yetu ya Zanzibar. Anza kupata vifaa, tunashukuru, na maabara imeanza kufanya kazi, kuna kazi mbalimbali zinafanyika, na as we speak, mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais akaitengea taasisi yetu fedha kupitia mradi ya maendeleo ya fedha za SMZ bilioni 4 za Kitanzania ambazo hizo zinakwenda kuequip, yani kuipatia facilities lab yetu ambayo inahitajika kufanya kazi za kitafiti lakini pia za certification. Na lengo letu sisi kama taasisi, maabara hii tunalenga iwe accredited, yani iweze kupasi kufikia viwango vya kimataifa ili tuweze kufanya kazi hizi katika kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo shukurani za pekee kabisa zimwendee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa mitazamo yake, maono yake, anaona mbali sana na anaitaka Zanzibar ifike mbali zaidi, na haya ameweza kuyafanya na kuyawezesha na tayari ameanza kutokea. Kwa hiyo taasisi yetu kuanza kwake ilianza ikiwa ni changa sana, lakini as we speak now tayari imeanza kuimarika, na baada ya miaka michache ijayo, pengine mmoja au miwili, itakuwa ni kubwa kuliko ambavyo inaweza kufikiriwa. Tunategemea kuitanua functions zake Mpaka Pemba vile vile. As we speak, tumeanza taratibu za kuweza kuanzisha hasa mkakati maalum hasa kuifanya taasisi yetu itanue pia mabawa yake Pemba. Tumeanza kuwa na mwajiriwa mmoja, lakini tunategemea kuongeza waajiriwa wengine ili na Pemba vile vile functions za taasisi zifanyike kama ambavyo tunafanya maeneo ya Unguja. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ya taasisi yetu ilikotoka na mpaka sasa ilipo.